Okay, ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kuweza kutazama ambayo yako kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Hii ni Kibandani ya Uhondo TV ambayo huwa tunakujia mara kwa kadhaa kuja kukusomea yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti. Mimi ni Emmanuel Charles, nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga na hii ni Uhondo TV. Hakikisha unakumbuka kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, lakini pia ukishare, kulike na kucomment taarifa zetu utakuwa umefanya vizuri zaidi. Na hapa ni Kibandani ya Uhondo TV, moja kwa moja nianze kutazama vile vichwa vya habari vya magazeti ambayo tuko nayo siku ya hapa leo Jumatatu ya Disemba 28, 2020, tukielekea kumaliza mwaka. Hivyo hapa gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika kazi inaendelea, JPM Majaliwa awasha moto mkali TPA, lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusiana na hicho ambacho ameweza kukifanya jana. Tamasha Serengeti limefungua njia 2021. Habari ipo ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. RC wa Gambo apigilia msumari wa mwisho miradi ya shule ya bilioni 1.15. Habari ipo katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Kwa chini kuna habari ya michezo imeandika Tambwe, Yanga wasipolipa watajuana na FIFA. Habari ipo ndani ya gazeti la Jamvi la Habari michezo kitaifa katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Fahari Yetu kimbilio la wananchi limeandika wizi wa kutisha bandarini, mabilioni ya fedha yayeyuka kinyemela, waziri mkuu ashtukia, ataka wahusika wakamatwe, aiagiza TAKUKURU kufanya uchunguzi wa haraka, wasimamisha kazi mkurugenzi wa fedha, meneja. Habari ipo katika ukurasa wa pili. EWURA kuwashughulikia wahudumu wanaopunja mafuta. Habari ipo ndani ya gazeti la Fahari Yetu siku ya leo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. TANROADS kujenga alama za plastiki kukomesha wizi. Habari katika ukurasa wa pili. RC Singida atema cheche Manyoni. Habari ipo katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Mbunge viti maalum CCM aipigia magoti serikali, wazazi wakumbushwa kuwapatia elimu watoto wao. Shirema kukomesha utoroshaji wa madini. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Fahari Yetu. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Majaliwa ashtukia ufisadi bandarini, amsimamisha kazi mkurugenzi wa fedha, meneja matumizi. Habari ipo katika ukurasa wa pili. IGP kupambana anaotisha viongozi. Habari ipo ndani ya gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mama adaiwa kumuua mwanawe apate ajira. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kanisa la mwombea mama wa JPM. Habari katika ukurasa wa 4. Askofu Banzi kuzikwa kesho. Habari katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sakata kina Mdee Chadema kizungumkuti, madereva kupelekwa mochwari kushuhudia mili waliopata ajali. Habari ipo ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi hapa lenyewe limeandika kina Mdee wakata rufaa Chadema, wimbi la vijana kutumia ugoro laongezeka nchini. Habari ipo ndani ya gazeti la Mwananchi. Mwanafunzi chuo cha msitu wa Wawa, habari ipo ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini mara nyingine imeandika Majaliwa awasimamisha vigogo bandari, kampuni ya Sembion watoa wasiwasi wafanyakazi wake. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi leo Jumatatu Disemba 28, 2020. Habari nyingine imeandika Mbabe Kidunda waweka rekodi ya masumbwi, serikali yaombwa kuwekeza katika madaktari, moto wateketeza maduka. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Nigeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo na burudani. Gazeti la Msimbazi lenyewe limeandika Mo aishushia Simba basi jipya ndani na kila kitu kama ndege, Boko huyo anarudi dimbani, Majimaji waonja hasira za mnyama, wapigwa 5 kama wamesimama, video ya usajili Simba hadharani, kuna beki na striker bala wanakuja, Steven akabidhi ripoti kama yatekeleza. Habari katika ukurasa wa pili. Kitakachowapata hao Platinum watasimulia. Habari hii imeandikwa na gazeti la Msimbazi. Steven Sei kiroho safi kutoa Simba. Habari ndani ya gazeti hili la Msimbazi imeandika uzuri na undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Champion lenyewe hapa limeandika Mo Dewji hataniwi, Kagere Chama watengewa milioni 800 wabaki Simba, mastaa wengine 6 wawekwa sokoni, Yumo Manula Gadieri ajibu, Saido amfunika Morrison Bongo, dalali ahojiwa kwa saa 2, Simba apewa muda, Sports Club yafanya mauaji FA, jembe jipya la kubali kusaini miaka 2 Yanga, Mbelgiji atakaja atakavyomaliza Zimbabwe. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Champion siku ya hapa leo limeweza kuandika undani na uzuri wa taarifa hiyo.
Gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, leo Jumatatu lenyewe limeandika kocha Simba hii ni moto, chambua naye aichambua yazifuata Azam Yanga Azam Sports Federation Cup, huko Yanga futi Kaseke amenoga kinoma kule Saido huku Mozizi. Habari ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Striker Simba mkule bora auzwe tu, habari katika ukurasa wa pili. Chikwende in Jodi out Azam FC, winga huyo ndiye aliyetesa beki ya Simba mjini Harare. Habari hii ipo naye gazeti hili la Mwanaspoti imeweza kuandika undani na uzuri wa taarifa hiyo. Alhamisi Disemba 31 saa 10 Prisons na Yanga ligi kuu Tanzania bara raundi ya pili kurejea tena mnamo siku ya Alhamisi ya wiki hii. Kufikia hapo niseme hatuna la ziada kwa kuweza kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo, ikiwa ni Disemba 28 mwaka wa 2020, siku ya Jumatatu, tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka 2020. Panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine katika vipindi mbalimbali ambavyo vinajiri hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa YouTube. Lakini pia una nafasi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram tucheki @UhondoTV, Facebook na Twitter vivyo hivyo @UhondoTV. Utakuwa umefanya vizuri zaidi. Mimi ni Emmanuel Charles, asante, na nyuma ya kamera ni director Kevin Kibonga. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya kibandani ya Uhondo TV.